Na mimi nataka kuambia wananchi wa Flamingo ya kwamba si chama huwa inafanya kazi. Usiende kusema kwa sababu pale ni UDA, sijui pale ni Jubilee, sijui ni gani. Hakuna chama inafanya kazi. Mtu binafsi ndiye huwa unachapa kazi. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru kwa sababu wakati niwaambia mkuje mnipange kama independent, mliniamini. Na mimi nikawaahidi nitawachapia kazi. Na ukweli wa kwamba tumechapa kazi, tuko na project zaidi ya 18, zaidi ya 20 ambazo tumemaliza kutoka niingie, na bado tunaendelea kufanya zingine. Kwa hivyo miaka 5 ikiisha, tutafanya kazi na tutahakikisha kwamba wananchi wa Flamingo wameridhika. Na hii wakati sasa tutasema kwa sababu wamekuwa wakichagua kila kiongozi miaka 5. Mimi nataka kuomba wananchi wa Flamingo Ward, this time round, wacha MCA aende two terms ili tuweze kurealize maendeleo ambayo tunataka ifanyike pale kwa Flamingo. Na mimi niko ready kuwaserve. Mimi sipendelei mtu yote, sina ukabila, nataka kuserve kila mtu. Kulingana na ward yetu ni cosmopolitan ward, eh? Imejaa kabila zote. Kwa hivyo mimi nawaomba tuendelee pamoja, mtuvumilie tufanye kazi, na niseme kazi huwezi tugauge kwa miaka 2, wengine wamechapa kazi miaka 5 na sisi tumechapa miaka 2. Sasa wacha tuongeze ingine tuone vile tutakuwa tumefanya. Kwa hivyo mimi nasalute watu wa Flamingo, nyinyi watu wa nguvu, nyinyi ndio mmenifanya nikuwe MCA na niko hapa juu yenu. Nitaendelea kuwahudumia na kuwachapia kazi. Muombee serikali yetu, mtuombee sisi viongozi, na sana sana hata mnataja jina ya Muna, mkienda kuomba pale, mnaombea Muna as a person, eh? So thank you so much, tutaendelea kushirikiana na nyinyi watu wa Flamingo Ward. Na tunasema Flamingo ni two term. So mimi kama mheshimiwa Flamingo nataka kuwashukuru wananchi wa Flamingo kwa kunipea hii nafasi niwahudumie kwa hii miaka 5. Mimi nilikuja pale nilikuwa mnyonge na nikamwambia mnipange. Na nyinyi wananchi wa Flamingo mkanipanga. Na mimi nikawaahidi ya kwamba tunaenda hii safari pamoja na nikawaahidi nitachapia kazi. Ukweli ukiangalia kazi tunachapa, ukiangalia kila area zote za Flamingo Ward, kila miradi sasa hii inaendelea. Tuko na barabara ambazo tunatengeneza, tuko na barabara ambazo tumeitisha from national government zimeisha. Tuko na sewer line ambazo tumefanya, watoto maneno ya bursary kupitia kwa Susan Kihika na mimi tunapea watoto, na siku hizi tupeani 1,000, tupeana 3,000 kuendelea mpaka 10,000 hata kulingana na status ya kesi yako, kulingana na venye iko. Ukiangalia kama hospitali yetu ya Rangaranga, wakati nilikuwa pale niliahidi ya kwamba nitaifanya ikuwe 24 hours, na ni ukweli nilienda pale nikasukuma kwa governor, tukaongea na yeye akanipa 24 hours. Kwa hivyo wananchi wa Flamingo Ward, mnaona kwamba sasa hata kama ni usiku umegonjeka, hauwezi kuwa na shida kwa sababu tuko na hospitali ambayo ina operate 24 hours. Hiyo hospitali yetu tumejaribu kuweka equipment nyingi. Kama sasa tumeweka ma delivery beds ambazo ni za saa hizi, tumeweka laundry machines ambazo ni za kisasa, tumeweka incinerators ambazo ziko pale zilikuwa zinatusumbuana, tumeweka resuscitator ambazo zinasaidia watoto wetu, bado tulikuwa tunatumia ile ambao, na bado tunaendelea kuchapa kazi na kuhakikisha ya kwamba tukijadilia, tukiweza kushirikiana na gavana wetu tunapata madawa za kutosha. Yeah? Zile ECD zetu ambazo tuko nazo tumeweza kuziimarisha, tumejenga ECD zingine mpya. Naona kama ni zile shule ambazo tuko nazo tumeweka kutengenezea watoto wetu ambao ni wachanga wa ECD, machoo na kila kitu. Na unaona kila every day at least tuna make progress, eh? Kwa hivyo iko sahi project zinaendelea kwa ward, iko zingine ambazo tujaanzisha, na mimi niko na uhakika ya kwamba saa hii tunaenda tukichapaka kazi moja kwa moja. Thank you so much. Majina yangu naitwa David Moraa, na ukitaka sana uniite Muna, hiyo ndio jina yangu ya mtaa. Mimi ni MCA ambaye anawakilisha watu wa Flamingo Ward. Na kwanza nataka kushukuru wananchi wa Flamingo Ward kwa kunipea hii nafasi nikuwe kiongozi wao wa miaka 5. Na kama vile mimi nilikuwa niwaahidi tutachapa kazi. Na ukweli tunachapa kazi. Na leo ninafurahi kuwa part of this ceremony because already tulianza mbali. Leo ilikuwa siku ile ya kulaunch vitu za empowerment. Na empowerment kusema tunataka kuempower vijana, akina mama na wale watu ambao wanaishi na ulemavu. Na hata kama iko wazee ambao wanataka pia pale tuwapange, tunawapanga pale. Sasa mimi nataka kushukuru siku ya leo wananchi wote wa Nakuru East na Nakuru West na pia wananchi wangu wa Flamingo Ward kwa kujitokeza kwa wingi sana ili kuja kureceive hizi vitu za empowerment leo. Hii safari tulianza mbali kidogo kwa sababu empowerment ambayo tunafanya leo ni ya 2024 2025. Na hii vitu tunaanza na kufanya public participation. Kwa hivyo mimi nataka kuwahimiza wananchi wa Flamingo, especially ile ward ambayo nimetoka na hasa Nakuru East kwa jumla, wakati tunaenda kufanya public participation, hapo ndio tunapangia pesa ambazo sisi tumetengewa kama wananchi wa Flamingo Ward. Na mimi ningetaka kutoa mwito, wakati tunaenda pale, kila mwaka tunaifanya mara moja pale Langalanga Hospital, mnajitokeza kwa wingi, mnakuja, tunajaribu kukadiria hizo pesa zetu, tunazipanga, tunajua ni nini tutafanya.
Na ningeomba wananchi wa Flamingo, wakati tunaenda kukadiria ile pesa, nataka tujue tuweke pesa mingi sana ya empowerment, because nimeona wananchi wengi wamejitokeza, grupu nyingi ambazo zimekuja hapa Menengai Social Hall ili wakuje wakuwe empower ndio wapate hizo vitu. Kama sasa tuko na hema, tuko na mashini za car wash, tuko na cameras, tuko na trolleys za kuuza mayai, tuko na so many things ambazo tunataka kuempower watu nazo. Na mimi nataka kuambia msipo register na ofisi yetu pale na mkose kuweka pesa wakati wa public participation za kutosha, tutakuwa na changamoto kila wakati. Kwa hivyo mimi natoa mwito kwa wananchi wa Flamingo Ward tushirikiane kama vile tuliambiana kitambo ya kwamba tutakuwa tukiwork pamoja na tunaweka siasa kando ili sisi tuweze kufaidika, tukuwe na value for money na pia value for leadership, kwa sababu mlinichagua mimi ni wasavu. Niseme ya kwamba hii empowerment ambayo tunafanya, mimi kama mheshimiwa Flamingo tunaifanya vizuri sana na mheshimiwa governor, kwa sababu sisi tukikadiria pesa, kazi yetu ni kupanga pesa. Tukishapanga pesa pale kwa bunge, tunaleta hii pesa kwa wananchi, wananchi wakipitisha wanasema nini tunataka, alafu kisha naye governor anaenda na executive wanaenda kuimplement. Kwa hivyo mimi nataka kusema at anything that we are doing as a Flamingo Ward, we are doing together with the governor, tunasaidiana pale ili tuweze kuwajenga na pia tuweze kujenga nchi yetu ya nini, ward yetu ya Flamingo Ward. Nilisema hizi vitu ambazo tunawapea, kama ni mashini ya car wash, kama ni mashini hii ya welding zile, kama ni mashini, kama ni troli ambayo tutakupea kusukuma ama ngono mkokoteni, mimi nataka kuwahimiza wananchi wa Flamingo muende mtumie hizo vitu vizuri, because by the end of the day hatutaki tuende hizi vitu ziende zilale. Tunataka mkipewa enda nayo, kama ni generator ambayo tumekupatia hii mashini ya welding, enda anzisha kazi. Kama ni mashini hii ya car wash, enda shikaneni kama vijana, akina mama mshikane na akina wababa mshikane, ili tuweze kuweza kuanza biashara ambazo ni ndogo ndogo, na mimi niko na uhakika kila mtu ataweza kuweka pesa kwa mfuko. Kwa hivyo next time wakati tutaenda public participation mwezi wa 4 pale Langalanga, nawahimiza watu wa Flamingo wote tushikane mkono, tuweke pesa mingi ili tuweze kunufaisha at least group mingi sana za Flamingo, na tusikuwe na malalamishi, kwa sababu mimi najua sana sana ile kitu inaweza saidia ni ile kitu mnaweka mfuko. Hata hivyo nashukuru serikali yetu vile tunashirikiana nayo ya Governor Susan Kihika ajituachilia. Wewe mmekuja hapa unaona iko viti, iko hema za kina mama na kina vijana. Iko hizo mashine za incubator ambazo tunapeana. Tuko na mashine ambazo hizi za bara mixture, hizi za kukoroga. Hizo vitu zote ni zenyu na tunaweka ili tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo mimi nataka kusema leo ilikuwa siku mzuri. Tumekuwa na kiongozi wetu ambaye alikuwa ana represent the governor, anaye ni deputy governor Mr. Kones, na tulikuwa na CS na tulikuwa na other members of assembly pale kwetu, na pia tulikuwa na masios na mawaziri wale wengine ambao tulikuwa hapo, na nimeona wananchi mmeshirikiana na sisi na kukuwa na chaos, mambo imeenda vizuri. Kwa hivyo kuanzia kesho tutaanza kudistribute hizo vitu kwa hizo group ambazo zinafaidika. Kwa hayo machache, nataka kuwashukuru nyinyi wote, watu wa media, asante kwa coverage ambayo mmefanya. Sisi tunashukuru na sisi tunasema nyinyi ndio wenye nguvu. Mwananchi si ndio mwenye ako na nguvu, na sisi tuko chini yenu. Asante, Mungu awabariki sana.
Jambo moja tu kwa hiyo public participation, je, kuna kiwango ya groups ama namba ya groups iko namna gani? Minimum ama maximum ya groups wale ambao wanafaa kuattend?
Kwa group hatuna maximum ama minimum because sasa it depend na zile group ambazo zitakuja kujiandikisha after tumefanya public participation. Public participation ni ya kila mtu. That is unasikia section nini, kulingana na katiba yetu inasema the powers belong to mwananchi. So wakati tunafanya public participation tunaleta nyinyi wananchi wote pamoja so that muelezee mambo yenyu na muelezee ile mambo ambayo mnaona mnataka ikuwe ihudumiwe ya kwanza, ikuwe first priority. Alafu sasa tukishatoka hapo, that is why tunaenda kuidentify zile group ambazo zitakuja kufaidika na hii miradi ya empowerment depending na vile mtaregister na sisi kwa ofisi yetu. So usipokuja pale kuregister, wewe utakuja unasikia iko empowerment inapeanwa, alafu ikifika siku hiyo unakuta tena majina yako hayuko, alafu tunaanza kukuwa na chaos mingi hapa ambazo wewe mwenyewe hukujituma. So you have a responsibility to make na ujitume vizuri so that kila wakati wewe unakuwa group yenu iko pale inapata, na kwa leo wenye watapata tutajaribu mbinu zote ili nao wengine wenye hawajapata next financial year hii yenye tumeweka sasa pesa pia nao waweze kufaidika. Si ni kweli? Si ni hivyo wananchi? So mimi nawauliza mjitokeza kwa wingi na mregister. Usikae pale nyumbani Alafu siku ile empowerment unakuja unasema unataka kupangwa. Tunataka tukupangie kwa ofisi, tukuje tukupangie kwa ground hapa. Na wewe ujipange, si ndio? Thank you so much.
Pia vile vile mheshimiwa, kuna wale ambao hawaelewi hii group ya empowerment za groups.
Ehe.
Je, wale ambao wameshapata hizi vitu wanalipia ama kunaendaje? Kuna wale ambao hawaelewi wakishapatiwa.
Mimi nataka kusema wale ambao wanafaidika na hizi vitu za empowerment hakuna hata shilingi moja wanalipia. Hii pesa ni yenyu, ni pesa ambayo mnatoza ushuru yenyu. Ukienda kununua sukari unatoa pesa pale. Alafu sasa serikali, ukienda kununua mafuta taa unalipa ushuru pale. Ukienda kufanya kitu yote, hata kama ni motorbike yako unaendesha pale kwa county unapata kitu kidogo. Hiyo pesa inakuwa yenyu. Sasa what we normally do, we normally give back to the society na hiyo njia. Kwa hivyo hakuna hata hela hata moja utaitishwa hata moja.
Nikimalizia, kwa wodi yako leo umefaidika na nini na nini?
Kwa wodi yangu Flamingo Ward, tuko na watu ambao watafaidika, wamefaidika na viti, tuko na watu ambao wamefaidika na hema. Juzi uliona tuliwapea kuku, ni part of this ceremony ya leo. Kuna na watu ambao watapata generators hizi za, that is welding machines. Kuko na watu ambao watapata mikokoteni, kuko na watu ambao watapata troli za mayai, kuko na watu ambao watapata car wash, nini car wash machines, eh? Kuko na watu wengi ambao wapata tanks hakuna, sasa kusema tank, eh? So na kuko watu ambao watapata incubator, kama tuko na vijana ambao watapata incubator. Iko so many things. Tuko na watu ambao ni wasaruni wachache ambao tumeweka kama zile dryers za saruni ziko pale, bado watafaidika nazo. Kwa hivyo tuko na vitu mingi ambazo kwa hizo grupu zote, kila grupu iko kitu itafaidika nayo kidogo kidogo. Yes. Thank you so much.